Yenu iliyo katika hali ya mauti. Maana yake Roho sio tu anatoa mapepo, pia Roho ndiye anayeuisha mtu unapokuwa mgonjwa katika hali ya magonjwa ya mauti, yani magonjwa ya kifo, yani ya kutenganishwa roho yako na mwili wako. Roho Mtakatifu pia anafanya kazi kubwa ya kuuisha ule mwili ambao ulikuwa ufe, ule mwili ambao ulikuwa utenganishwe na roho. Kwa hiyo Roho ndiye anayewaponya watakatifu waliomwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo unapopingana na Roho Mtakatifu, unapomfanyia jeuri Roho Mtakatifu, unapomhuzisha Roho Mtakatifu, maanake unajitenga na ukombozi wako kwanza, lakini unajitenga na uzima. Kwa hiyo maisha yako yanakuwa mafupi, yani you are dying premature, unakufa kabla ya wakati na unakufa mapema sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana nafasi kubwa sana kwetu. Kwanza nimekupatia ukombozi, lakini pili anatuuisha. Yeye ndiye aliyemfufua Yesu. Maana yake Yesu asingefufuka kama Roho wa Mungu, uwepo wa Roho wa Mungu usingekuwa ndani yake. Ndio maana tunaambiwa tusimuhuzunishe Roho Mtakatifu, wala tusimzimishe, wala tusimfanyie jeuri. Maana hatua ya nne tunamkufuru, na ukishamkufuru Roho Mtakatifu msamaha hakuna tena. Mungu akusaidie sana unaposikia ujumbe huu. Ujumbe huu ubadilishe mtazamo wako, na kuanzia leo embu mchukue Roho Mtakatifu kama kiungo cha muhimu sana, kama kiungo cha muhimu sana katika maisha yako ya kila siku, iwe ni ukombozi, iwe ni uzima, iwe ni mafanikio. Yeye ni kila kitu katika ufalme wa Mungu. Shalom, Bwana akutendee makuu sawa sawa na ahadi zake. Shalom pia na wewe unanitazama, Bwana akutendee makuu. Najua katika YouTube yetu ya Mtawala TV, yes, unapata ujumbe huu pia, na Bwana akakubariki kupitia ujumbe huu. Kwa hivyo tunapoona mahali hapa ya kwamba cha kwanza tu kwamba tunamkanyaga mwana wa Mungu, kwa sababu Yesu ndio yule yule amejigawa, amekuja kama mwana na amekuja ili atufundishe utii mbele ya Roho wake. Kwa hiyo tunapofanya dhambi kwa makusudi, tunamkanyaga Roho wa Mungu, tunamkanyaga mwana wa Mungu, kumwambia kwamba huyu alikuja lakini hawezi sisi kutusamehe dhambi. Lakini pili, tunaihesabu ile damu ambayo tumetakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo. Maana yake nini? Damu ya Yesu haitakasi dhambi za makusudi. Unafanya kitu kwa makusudi ukijua kabisa hiki kitu ni dhambi na kina madhara, si tu dhambi, kina madhara, na si tu kina madhara, pia kitanitenganisha na uwepo wa Mungu na uwepo wa utatu wa Mungu, na unafanya, maana yake unaichukua kama ile damu ya Yesu kwamba ni kitu ovyo, kwamba ni kitu ambacho unajisafishaga tu ovyo ovyo, hata kwa dhambi ambazo hazifai. Maana yake nini? Ya kwamba damu ya Yesu haimtakasi mtu ovyo ovyo, inaangalia aina ya dhambi ambayo umeitenda. Je, dhambi hii uliifanya kwa kusudi au kwa bahati mbaya au kwa sababu ya udhaifu wa mwili wako na dhambi zako. Kwa dhambi ya udhaifu wa mwili na ile dhambi ambayo imetendeka kwa sababu ya udhaifu wa mwili ambayo kitu hujakusudia, kama tulivyojifunza jana Mtume Paul anasema kwamba katika roho yangu ninapenda kutenda mema, lakini katika mwili wangu iko sheria nyingine, najikuta napotaka kutenda mema natenda mabaya. Kwa hiyo nimegundua kwamba katika mwili wangu iko sheria nyingine ambayo inapingana na kweli ya Mungu, na katika mwili wangu neno la Mungu haliwezi kaa kabisa. Kwa hivyo